Ya kama wewe ni mtu ambaye unahitaji kusoma forex bure, naomba usikilize hii video vizuri, na lazima utambue kitu kimoja. Watu wengi ambao wanataka kusoma forex bure ni kwa sababu hawajui forex ni nini. That is the first point. Forex sio embeti, sio kitu ambacho utanitafuta, kwa sababu kuna watu wanataka, nataka nijue forex bro, naweza kukupigia kama dakika 5 hivi tuongee ili na mimi nianze kutrade. No my friend, hata kama tutaongea masaa 7, hata kama tutaongea miezi, huwezi ukaielewa forex kwa audio. Huwezi ukaelewa namna ya kufanya upasuaji kwa kuongea na daktari kwenye simu. Huwezi ukaelewa, sawa, masuala ya cardiology, masuala ya sijui mifupa, eti kwa kuongea na daktari bingwa wa mifupa kwenye simu. It is impossible. So watu wengi hawajui forex ni nini. So anavyokufuata mfano inbox ukamtajia price, anaona ni kubwa sana. Why? Kitu chenyewe unachoenda kujifunza ukijui. Una haki hiyo ya kushangaa kwa sababu thamani ya kitu ambacho utakipata huijui. So unatafuta kitu ambacho ukijui. So ukitajua bei lazima utaiona ni ajabu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So forex ni nini? Forex ni profession. Na ni profession. Maana yake ni kwamba ukija kwangu nikufundishe sio kitu cha siku 2 siku 3. Lazima tutakaa muda kukufundisha. Na ni kitu ambacho lazima unakiona kwenye screen. So kama ni Zoom lazima unaona au unasikia. Ndio maana huwa sifundishi WhatsApp mimi. Sasa kuna some new traders ukimwambia Zoom anaogopa, anataka WhatsApp. Je, WhatsApp huwezi kufundisha? Ndio it is possible. Lakini nakuhakikishia utaelewa kwa sababu Zoom inakupa nafasi ya kuuliza swali, inatupa nafasi ya kurekodi that video tukutumie, lakini Zoom unaweza hata usipoelewa ukagusa ukachora pale kwamba hapa sielewi. So unavyofanya class ya forex kwenye Zoom ni kama unafanya live. So ni profession inahitaji muda, kama ambavyo unasomea udaktari, kama ambavyo unasomea ualimu, kama unavyosomea kitu chochote kile, ndivyo forex ilivyo. Na because inachukua muda, siwezi nikakufundisha bure. Nitakufundisha bure kwenye muda ambao niko free. Maana yake kivipi? Kupitia YouTube ambako naandaa content. Sio, umenielewa mpaka hapo? So nikiandaa content hiyo ni haki yako kabisa, weka isome. Sasa the problem, watu hawako tayari kuweka bando wajifunze forex, ila wako tayari kutumia muda wa mtu bure wafundishwe. Na this kind of people, nikwambie tu kweli, mtu ambaye hana hela ya kusoma anataka bure kwa sababu hana hela na hajawahi kujisumbua YouTube kujifunza. Mtu kama huyu hata ukimfundisha bure utakuwa unapoteza muda wako. I'm telling you, mimi nina rafiki yangu mmoja, sitamtaja jina. This guy ni mtu ambaye mimi kipindi naanza forex alikuwa ananijua, alikuwa anaona kabisa naanza nafanya hivi na hivi. So alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anasema, mwanangu unapoteza muda mwanangu, hivi na hivi na hivi, kwa sababu nimesoma naye level yeah, A level nimesoma naye. So kipindi niko A level, huyu jamaa anakuwa anaona like una waste muda. So that time because nilikuwa na mimi ni beginner, kuna muda namwambia njoo tusome bwana, njoo njoo nikufundishe. Nikitengeneza faida namuonyesha, nikifanya hivi, baadaye akawa sasa anatamani na yeye kufanyeje? Kuanza kusoma. This guy nikampa kitabu kwamba sikiliza, soma, because mimi nilikuwaga najifunza mwenyewe. So nikampa vitabu vya kipindi hicho, sawa, kwamba hebu soma hivi vitabu. The guy alikuwa, mwanangu, yani najaribu, lakini unaona kabisa the guy hana juhudi yoyote. Utamtumia video ya jamaa fulani hivi labda huko umetumiwa, sikiliza. Hawezi kuisikiliza. Hata kile kitabu atasoma tu peji ya kwanza, ya pili, ta anaacha. So maana yake hakuwa na interest na forex. So even if ningetumia muda wa kumfundisha, nilikuwa naenda kupoteza muda. Na mimi nilikuwa namtest ana kiu. Lakini kuna watu ambao unakutana naye ana kiu, my friend, kitabu tu akichukua anakomaa anakomaa. Akija kwako anarudi na maswali. Okay, hapa nilikuwa nasoma, nimeelewa hivi na hivi, hapa kuna changamoto. So people wanaopenda bure, watu wengi wanaopenda vitu vya bure, they are lazy, ni wazembe. So hata ukimfundisha unapoteza muda. Na nimejifunza because hapo nyuma mimi nilikuwa natoa classes za bure. Naweza nikakaa miezi 6 nafundisha darasa la bure, miezi 6 darasa la bure, miezi 6 darasa la bure, miezi 3 darasa la bure. Most of those people ambao wanapenda madarasa ya bure, wengi wao, sijasema wote, wengi, kwa sababu mwingine hana hela, si ndio?
Lakini ambaye hana hela hata kuja kwa kuforce kwamba nifundishe bure, wanakuaga kidogo na busara. Ila these people ambao ni wazembe, hata busara anakuwa hana. Yaani anataka maamuzi yake yawe maamuzi ya huyo mtu. Ah, wabongo bwana. Sasa kitu kama hicho tu kweli umeshindwa kunifundisha bure. Kitu kama hicho unakijua? Kama unakijua kwa nini umekuja usome? So kuna vitu ambavyo lazima ukae uvijue. This kind of people tunawaambia, sikiliza, nenda kajifunze forex. Ukishajifunza YouTube, ukishaona ugumu njoo kwangu, alafu hiyo price utaona kama inaendana na hivyo vitu. Ukishaonja profit mara moja mara mbili, au nikakutumia signal mara moja mara mbili, ukaonja utamu, ndio utakuja ulinganisha na hiyo gharama. Kuna some people tunawaambia, mfano nawasaidia kwamba signals weekly 15,000. Trade moja ukiipata ni zaidi, kwa sababu huwezi ukapata hata kama una dola 6. Kuna siku nilikuwa na share na watu hapa. Mtu ana dola 6 akatengeneza dola 11. That is more than 15,000 in one trade. So ukiamua hata una left, umesharudisha hela na faida. So lazima tu ujue thamani ya hicho kitu kwanza before. So kama una hela, unachotakiwa kufanya ni nini? Uwe na moyo pia wa kujifunza YouTube ambako ni bure. Usitake kutaka masomo ya bure wakati huna moyo wa kujifunza. Wewe hata ukifundisha utapoteza muda. Huna appetite, una kiu ndani yako. Ile kiu ndio itakufanya uweze kusoma. So usilipie ndio. Yaani ukishajiona mzembe, acha kutoa hela yako. Kama una kiu ndani usilipie, kwa sababu utapoteza hela tu. Utasoma leo, baada ya miezi mitatu utaacha forex. Una kiu ndani yako. Walipie wale wenye kiu. So usitake bure, usitake kulipia pia, kwa sababu it does not fit you. Huna kiu, sio mpambanaji. Forex sio ya wazembe. Kama ni mzembe usisome forex. Always nawaambia watu. Unafundishwa, unaulizwa swali, huna swali. Ukiambiwa tuma hivi, unatuma support na resistance na hujafundishwa. Swali lolote hujaelewa popote, unakaa kimya. Ukipewa quiz, unatuma vitu vya ajabu. That is the problem. Watu wazembe wako namna hiyo. Mimi ukiwa unanifundisha mimi lazima utapata shida. Nitahakikisha najua kila kitu. Ukishakuwa mtu wa hivyo na qualify kuja kwangu mimi kunilipa. Lakini kama hauko hivyo usije kunilipa, because utapata, kwa sababu utakuwa ni utapoteza hela yako. Sitaki upoteze hela yako. Kama una kiu ya kusoma njoo. Kama una kiu ya kuuliza maswali njoo. Kama unataka kumaster, kama una kiu ya kutoka kwenye umaskini upige step moja ahead, njoo. Amina. So madarasa yanaendelea online one to one, lakini pia tunaendelea kutoa huduma zingine. So kama unahitaji huduma yoyote ya financial market, you're most welcome. Nikutakie siku njema. Na kama nimezungumza maneno ambayo kidogo hujafurahia, nataka nikuombe msamaha, lakini nataka nikwambie tu kwamba jaribu kuangalia mindset yako na emotion zako. Omba neema hiyo. Na kama bado hujaelewa hata hili, basi nakuomba msamaha. Naomba unisamehe kile ambacho naweza nikawa nimezungumza